Rais wa Iran Ebrahim Raisi amethibitishwa kufariki dunia kufuatia ajali ya helikopta kaskazini magharibi mwa Iran Jumapili, na hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian na wengine kadhaa pia wanaripotiwa kuwa miongoni mwa waliokufa. Vyombo vya habari vya serikali vinasema kutua kwa dharura kulitokea wakati Raisi, kiongozi mkali wa kidini, alipokuwa akielekea katika mji wa Tabriz baada ya kurejea kutoka mpakani na Azerbaijan. Kabla ya vifo vyao kuthibitishwa, ibada za maombi zilifanyika katika mji mkuu Tehran, huku picha zikionyesha watu wakipiga magoti wakiomba. Tukio hilo lilisababisha operesheni kubwa ya utafutaji ambayo ilikwamishwa na hali mbaya ya hewa. Nchi kadhaa zilitangaza msaada katika operesheni ya uokoaji zikiwemo Urusi, Azerbaijan na Armenia, huku Uturuki pia ikituma timu ya uokoaji ya milimani kwenda Iran. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ni miongoni mwa viongozi mbalimbali duniani ambao wametoa heshima, akisema amesikitishwa sana na kushtushwa na kifo cha Rais Ebrahim Raisi. Sasa nipo na wachambuzi wa SnS hapa, DJ Sma, Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka ambaye ameongezeka kwa sasa. Tutakuwa naye pia katika kipindi chetu kipya cha masuala ya geopolitics ambacho taanza kukirusha hivi karibuni. Sasa kikubwa zaidi, kuna maneno yameshaanza kusemwa. Wengine wanasema kwamba ajali hii siyo ya kawaida, bali imesababishwa, kuna watu wamehusika, kuna foul play, kuna huo ukweli wa hiki ambacho kinasemwa ikoje? Henry, tuanze.
Asante kaka Sky na Sma pamoja na Ali. Kwanza kiukweli ni tukio ambalo limeleta mshtuko mkubwa sana duniani. Ni kitu ambacho hatujapata kukifikiria kukitarajia katika mawanda ya kawaida, kwa sababu tumekuwa tukiamini kwamba Irani ni moja kati ya nchi ambazo zina ulinzi mkubwa. Of course ni nchi ambayo ina maadui ambao wengi wanajulikana kwa maana wanahasimiana hasa kwenye nyanja za siasa za kimataifa na masuala ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida linapotokea tukio la namna hii, weza kukawa na fikra au kama Ali Masudi alivyosema kwamba kuna hizo conspiracy theory ambazo zinajitokeza kwamba huenda hii ajali ya hewa imesababisha mauti ya rais pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Hossein Amir, ambao wote wamekuwa very vocal kwa maana ya kwenye arena za kimataifa, kwenye geopolitics, kwa sisi ambao tumekuwa tukifuatilia. Hiyo ni mapema sana kaka Sky kusema kwamba moja kwa moja kwamba there is a foul play kama ambavyo umeuliza, lakini kuna hisia huwezi kuzidismiss hisia za kwamba je, tukio kama hili linapotokea, na mara nyingi viongozi wanapotokea labda ajali zinapowakuta, mara nyingi huwa pia kuna upande ambao watu wanajaribu kutathmini au kutafakari kwamba je, ni ajali pure accident au ni ajali ya kutengenezwa. Kwa maana hiyo, maana yake it's an assassination kama ambavyo tumekuwa tukitumia pale ambapo viongozi wanauawa. Kwa hiyo mi siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ndio kuna foul play au hakuna, kwa sababu tukio lenyewe kwanza limetokea kwenye eneo la karibu na mpaka wa nchi ya Azerbaijan ambako rais huyu rais alikuwa na waziri wake na viongozi wengine walikuwa wamekwenda kuzindua mradi wa ujenzi wa bwawa kubwa ambalo litakuwa na faida kwa nchi zote hizi mbili. Na tukumbuke Azerbaijan na Iran wamekuwa na mvutano mvutano hapo nyuma, hawakuwa kwenye mapatano mazuri sana. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajaribu kutengeneza path mpya ya kutengeneza maelewano. Sasa tukio lilipotokea na mazingira, na tunaambiwa kulikuwa kuna helikopta tatu, helikopta mbili zilikuwa zimeambatana. Sasa hizi mbili, je, hii hali ya hewa ambayo tunasema ni mbaya haikuathiri hizo helikopta nyingine mbili ya kuathiri helikopta ambayo alikuwa amepanda rais na waziri wake wa mambo ya nje? Kwa hiyo ni maswali ambayo obviously yatahitaji uchunguzi, kwa sababu wengi tunafahamu zinapotokea clashes za ndege mara nyingi au vyombo vya anga huaga kuna vifaa mi sio mtaalamu sana, lakini kuna zile drop box ambazo huwa zinafuatiliwa, zile vifaa vya sauti, kuna sauti immediately kabla ajali haijatokea nini kilikuwa kinazungumzwa ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ni helikopta alombeba rais na Irani ni moja kati ya taifa ambalo tunaamini liko mbele kiuchumi na kiteknolojia, Tunaamini kama kuna chochote kimefanyika ambacho si sahihi kinaweza kikajulikana, lakini ni mapema kusema na pia ni mapema kujua wa Iran wata react vipi na nini kitatokea. Kwa hiyo it is a very interesting issue ambayo tunapaswa kuendelea kutupia jicho kuona nini kinaendelea kutranspire wakati huu, lakini ni msiba mzito mkubwa na umetikisa dunia nzima kwa ujumla.
Mimi kwanza naomba niongee kwenye upande wa ki security. Walifanya kosa la kimkakati kwa sababu ukiacha tu rais aliye ni waziri wa mambo ya nje, nchi kubwa au nchi ambazo ziko kwenye migogoro mikubwa kama let's say kama Marekani wana Blinken, Urusi wana Lavrov, Iran wana huyo, India wana Jaishankar na Wachina wana yule wa kwao. Waziri wa mambo ya nje huwa ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo kupotelewa kwa waziri wa mambo ya nje, tuachane na rais, tunajua impact yake, lakini waziri wa mambo ya nje wa nchi kama hii ni impact kubwa sana. Kwa hiyo kimkakati, kutembea naye katika helikopta moja, naweza nikasema security wise hiyo ilikuwa ni kosa upande mmoja. Upande wa pili, mimi binafsi nikiangalia track record naamini kwamba kuna asilimia kubwa sana ikawa ni assassination attempt na ikawa ni mchezo mchafu. Pamoja na heshimu walichokisema wenzangu, it's very true kwamba it's too early, lakini kuna factors ambazo pia katoka kuzitaja nani, zilikuwa ni helikopta tatu, hizo mbili mbona zilitua vizuri, hii mbona haikutua vizuri? Kingine nikazie kwenye swala alilosema Henry kwa umuhimu wa hiyo nani relationship na Iran. Kipindi cha nyuma katika master plan ya Putin niliongea kwamba amekuja na trade route nyingine ambayo haitokuwa Western hawatoweza kuigusa kabisa, ambayo itatokea Urusi, itapita Azerbaijan, itakuja Iran, alafu itaenda the rest of the world. Kwa hiyo ni trade route ambayo ni fupi sana na hawatokuwa na access yoyote ya Western kuweza kuweka vikwazo au kuzuia au kufanya chochote. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mvutano hapo nyuma na sasa hivi wameiweka sawa, it makes a lot of sense kwa upande wa pili kufanya assassination kwa ajili ya kuidisrupt hiyo. Kingine ambacho mimi binafsi ninaamini kwamba ina uwezekano ikawa ni assassination attempt ni aina ya ni track record. Viongozi wame nuclear scientist wawe ni viongozi wakubwa wa jeshi na vitu kama hivi, na hii sasa it makes sense ukisema kwamba Israel ameretaliate, ukisema ameretaliate kutokana na mashambulizi yaliyofanywa ya mizinga ile. Sasa hii ndo sahihi, sio ile ambayo walituma vidrones viwili vitatu na kusema kwamba alafu hii wana kitu kinaitwa plausible deniability. Huwezi ukamnani, utamnyoshea kidole lakini huna ushahidi. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana, japokuwa kadri muda unavyoenda nani, alafu pia ni viongozi wa muhimu sana, kwa sababu hao viongozi wawili, huyo aliyekuwa rais, kwa sababu sasa hivi tunamsema aliyekuwa, ndo mtu ambaye ilikuwa inasemekana anakuja kumrithi Ayatollah Khomeini. Sasa Khomeini ndo kiongozi wa juu kabisa katika serikali ya Iran, ni mtu ambaye ndo alikuwa anakuja kumrithi, basi hilo ni pigo kubwa sana.
Kwa upande wangu kwanza naweza nikaanza kuelezea hili jambo. Cha kwanza, ajali imetokea, na ajali imetokea katika mazingira gani? Labda niwajulishe wana SnS kama alivyosema msemaji wa kwanza kaka Henry hapo Mwinuka amegusia akasema kwamba ajali imetokea wakati wanaenda, kuna mradi ambao ulikuwa umefanyika Iran muda kidogo. Ni mradi mkubwa sana kwa nchi kama Iran wa kujenga bwawa la umeme kama hili bwawa letu tunaliona la Mwalimu Nyerere, wao wamelijenga Iran kama Iran. Limechelewa sana, limechukua miaka mingi kwa sababu ya vikwazo, lakini sasa hivi wakawa wamelijenga, wamelimaliza, ambalo bwawa hili sasa la umeme lina uwezo wa kuzalisha gigawatts 270. Kwa hiyo ni bwawa ambalo ni kubwa sana, lakini bado halijafikia la kwetu, lakini ni kubwa. Na kumbuka limejengwa na Wairani wenyewe, yani kwa teknolojia za kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ilikuwa ni mradi mkubwa, walikuwa wanaenda kufungua, walishaanza. Kuna safari alifanya Ebrahim Raisi kama muda kama wiki kadhaa zilizopita, I think nilitaka nifanye coverage, lakini baadaye kuna mambo yakaingilia, sikuifanyia analysis hapa SNS. Ilikuwa ni kama wiki ngapi zilizopita. Sasa tunakuja kwenye hoja kuu kabisa.
Ajali ilipotokea na mazingira ya ajali iliyotokea. Ajali ilikuwa ya helikopta. Kulikopo kuna marubani, lakini mbali na marubani kulikopo kuna rais, kulikopo kuna ambaye ndo rais wa Iran ambaye ndo anakuwa ni mkuu wa serikali ya Iran, mbali na yule mkubwa kabisa ambaye anasimama on top, Ayatollah Ali Khamenei. Jina ni Ali Khamenei, ila ile Ayatollah ni kama cheo cha pale, lakini kulikuwa kuna kiongozi mwingine wa kidini mwenye level hiyo hiyo ya Ayatollah. Maana Ayatollah ni kama level ya elimu fulani utakaofikia pale katika level zao za kishia zile. Kwa hiyo kulikuwa kuna kiongozi mwingine wa kidini, lakini kulikuwa kuna viongozi wengine. Sasa ajali hii imetokea, ndege ilipaa kutokea Tabriz, ilikuwa inaenda hapo boda, kwa sababu nimeelezea mradi kwamba upo kwenye boda. Kuna sehemu inaitwa Koda Afrin, umbali wa takriban kilomita kwenye 80 hivi kama 90 hivi. Sasa ajali ikatokea in between hapo, kuna sehemu inaitwa Uzi ambalo ni boda kabisa, sio mbali sana na boda. Kuna sehemu inaitwa Uzi, hapo ndo ajali imetokea katika eneo la milima milima, eneo ambalo lipo very very lina mazingira mabovu. Kwa watu wanaofahamu maeneo ya milima mara nyingi huwa yanakuwa na mazingira mabovu, kwa sababu wakati wa rescue ile operation tuliona visibility ilikuwa almost zero. Kwa hiyo maeneo ya milima huwa yanakuwa hivyo, yani kuna baadhi ya maeneo hata yanakuwa yana mkungu mwingi kuona, yani uonekanaji ulikopo mtu ana uwezo wa kuona kwa mita 5 tu, mbele ya hapo hawezi kuona. Unaweza ukaona zoezi lilikuwa gumu kiasi gani la uokoaji la kujaribu kutafuta. Sasa baadaye ndege imekuja kuonekana katika hilo eneo, lakini ile ndege ukiiona tu unajua hapa ni ngumu kwamba kuna mtu atakuwa hai, kwa sababu kilichotokea ni kwamba ile ndege kama iliwaka juu alafu ikashuka pale chini ikamalizikia kuwaka yote. Kwa hiyo tupo tunasubiria tapatikana ndege pale kutokana na ile direction ambayo tunaiona kwenye picha za ile drone, ile direction ambayo I mean, tunasema ile tunasema mwako wa ule moto kwenye lile eneo. Na pale ukijaribu kuangalia kuna kwenye kuna tunasema kuna kama yani nikilionekana kama kimkia tu cha ile ndege, inamaanisha ndo mwisho wa siku wamedeclare kwamba zilianza kwanza taarifa zilizokuwa rasmi, majenerali wa IRGC wakitoa taarifa kwamba amefariki kabla state yenyewe hawaja confirm, lakini mwishoni wame confirm. Kwa hiyo sasa imekuwa ni jambo kubwa kwa sababu yule ni mkuu wa nchi, na labda ni make clear one thing, watu wasifanye makosa kwamba kwanza kabisa unavyoongelea mkuu wa nchi, ndio maana tunasema kwanza tukija kwenye hili conspiracy, yani conspiracy zimeanza, watu wameanza kuongea chini chini kwamba itakuwa Israeli kahusika. Kwanza tuangalie kwa nini wanasema Israeli kahusika. Kwa sababu kubwa ni moja. Ukijaribu kuangalia Israeli amekuwa anahusika na mauaji ya viongozi wengi sana wa Israeli, I mean wa Iran. Unaangalia kulikopo kuna Qasem Soleimani, kuna hawa majenerali wa IRGC waliouliwa. Imekuwapo ni trend, lakini hakuwahi kumuua mkuu wa nchi, kwa sababu kumwassassinate mkuu wa nchi ni kitu kikubwa sana hicho. Unavyoongelea kumwassassinate mkuu wa nchi, hilo ni tatizo kubwa sana, yani ni kitu ambacho sio cha kawaida kawaida watu watakavyokichukulia. Viongozi wengine duniani watakuchukuliaje? Yani utakavyo we taifa moja, kwa sababu yoyote ile ukimwassassinate rais wa nchi nyingine, kiongozi wa nchi, kaa ukijua kwamba kidiplomasia ile itakuwa ni mbaya sana kwako. Marais wengine yani inakopo ni kwa hiyo hakuwahi kufanya hivyo, tunachukulia kwa uzito huo. Lakini tunakuja sasa endali kahusika. Kwanza kabisa mazingira ya ajali hii kidogo yana utata, kwa sababu hata eneo ambalo hayo maeneo ya mpakani huko yalipotokea ni maeneo ambayo huwa yanahusishwa na uasi, na huo uasi ndio ambao umekuwa unatumika pia na Mossad, wamekuwa wana fund huo uasi. Kwa hiyo kama nilisema kwamba mimi nitaongelea kama kuna uwezekano, ila watu wasijump kwenye conclusion moja kwa moja kwamba Israeli kahusika. Si tunachoongelea possibility, kwa sababu kumassassinate kiongozi wa nchi hilo ni jambo kubwa sana, hilo ni jambo kubwa sana. Lakini so far kilichotokea ni ajali. Wenyewe wa Irani watafanya uchunguzi, wataconfirm wao, watatoa uthibitisho, ila si tunaongelea in case kuna possibility.
Na kule kwenye hiyo milima nimesema maeneo hayo huwa yanakuwa associated na waasi ambao wanakuwaga funded na Mossad. Na mistake kubwa sana tunaweza tukasema ya Iran siku zote ambayo imekuwa inamcost, niliwahi kuigusia hii, ni intelligence. Iran kusema kweli kwenye internal security intelligence bado Israeli amekuwa na mdhuru sana. Israeli, Mossad imekuwa ni kitu cha yani ni silaha yao kubwa sana ya kutekeleza operation kama hizi, kwa sababu operation kama hizi huwezi ukazitekeleza kama hizi za assassination waga, huwezi ukazitekeleza bila kuwa na intelligence kubwa, kwa sababu ni assassination ni operation ambazo waga zinahitaji a very high coordination. Kwa hiyo kama Israeli wamehusika na hili, basi itakuwa ni jambo ambalo kwao ni classified na litakaa kwenye mafaili yao pengine miaka 1000 au miaka 100 mbele, kama taifa lao litaendelea kuwepo. Kama ikija kutolewa ni baadaye sana, ambapo litakuwa halina madhara ndio litatolewa. Lakini na pia labda watafanya uchunguzi wao, lakini Iran kama wakigundua Israeli kahusika, kwa mimi, kwa maoni yangu, hawatosema, hawatotangaza kwa sababu kwanza ni aibu kwao, ni fedhea kwao kwamba kiongozi wenu wa nchi mpaka sasa anauliwa. Lakini pili, wakishatangaza ina maana wanatakiwa wafanye response, wajibu ili wawaridhishe wananchi. Je, wanaweza waka afford kumjibu jibu ambalo linaendana na alichokifanya Israel? Wanaweza wakafanya hivyo? Itakuwa ni direct war. Je, ikitokea direct war, taifa lao kwa sasa hivi linaweza likapigana vita vya muda mrefu, na nini yatakuwa madhara yake? Kwa hiyo watakuja kwenye ile formula kwamba tunatakiwa tusubiri, kwa sababu kwenye vita au kwenye mapambano yoyote kusubiri sio uzembe. Waiting for the right time siku zote haijawahi kuwa ujinga au uzembe. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa upande wangu mimi nimeongelea in case Israeli ana uwezekano wa kufanya hivyo upo, kwa sababu ameshawahi kufanya operations kama hizo, kuna waasi na ndege kudondoka kama hivyo, huwa kuna possibility mbili, inaweza ikawa shoot, ikawa imeshambuliwa na vitu kama RPG especially, lakini kuna uwezekano kukawa kuna, kwa hiyo baada ya muda fulani kile kilipuzi kikafanyaje, kikalipuka. Lakini kwa kilipuzi ni ngumu sana, ile ndege ya rais ina maana inalindwa muda wote, kuna security. Kwa hiyo possibility kubwa ni kutokana na jiografia ya eneo, inaweza ikawa ni hiyo. In case kama ilitokea basi ni kilipuzi cha nje. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini kama nilivyosema, kama inatokea ni matukio ambayo huwa yanahitaji high coordination ili uweze kujua kwamba fulani nitampigia muda fulani, dakika 5 atakuwa yuko hapa, kwa hiyo nifanye shambulizi langu muda fulani. Ni matukio ambayo yanaweza yakawa highly coordinated na yakawa ni state funded. Kwa hiyo labda tu kwa kumalizia niweze kusema tusubiri tuone utafiti wao wenyewe wa Iran utasemaje, lakini kusema kweli hili ni jambo kubwa, watu watakiwa washabikie. Yule ni kiongozi wa nchi kama ambavyo sisi tuna viongozi wetu. Wa Irani wenyewe wanampenda, ni kiongozi wao, na ukiangalia walivyokuwa wanaomba, wameomba sana dua. Unajua Iran ni wanalipenda sana taifa lao, ni watu wazalendo, wameomba sana, wamesali sana kumwombea kiongozi wao. Wengine walikuwa wanasema tuna wasiwasi, hii ni kama kipindi cha Qasem Soleimani. Kwa hiyo yule ni kiongozi wa nchi kama ambavyo sisi tuna viongozi wetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo haitakiwi mtu yoyote ashabikie, haitakiwi mtu yoyote afurahie kwa namna yoyote ile. Ni jambo ambalo tuwaombee, tuwape pole wa Iran na tuwaombee. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi kwa ya kwangu ni hiyo, kwa upande wangu mimi iko hivi.
Sasa ndo hivyo, rais anatarajiwa kuwa Mohammad Mokhber ni wa interim president, rais wa mpito, na ambaye sasa hivi ni makamu wa rais of course, atakuwa atashikilia hiyo nafasi na uchaguzi utafanyika baada ya siku 50 wanasema.
Makamu.
Nataka nijue kutoka kwa Henry, nini madhara ya kifo cha rais kwa Iran, lakini pia ni rais aliyekuwa anachukuliwaje, alikuwa anapendwa? Maoni ya wa Iran kuhusiana na uchapakazi wake yalikuwaje?
Kaka Sky, kama ulivyosema ni kweli, makamu wa rais Mohamed Mokhber yeye ndo atakuwa presiding president kwa siku takribani 50 na ataungana na wajumbe wengine, tunasema ni baraza la mpito kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika na rais mpya anapatikana wa Iran. Kwa hiyo kwa wao katiba yao haimfanyi makamu wa rais kuwa automatic kama nchi nyingine ambavyo inakuwepo kama Marekani, kama Tanzania, nafikiri nchi kama Kenya na nchi nyinginezo nyingi. Kwa hiyo wao ya kwao anakuwepo interim president kwa siku 50 and then Sasa tukimzungumzia rais kama kiongozi ambaye alikuwa wa Irani na namna ambavyo alikuwa akichukuliwa pale. Kwanza kama ambavyo DJ Sma alisema mwanzo, kwanza Ebrahim Raisi ni kiongozi ambaye amekuwa ni tunasema ni mwanafunzi wa muda mrefu wa Ayatollah Khamenei. Kwa hiyo ni kijana wake wa muda mrefu ambaye amementa na amemsimamia na mpaka amefikia kuwa ni mtu mwenye nguvu wa pili, kwa sababu mtu wa kwanza mwenye nguvu kama ambavyo wenzangu walisema kwa mfumo wa Irani ulivyo ni Ayatollah Khamenei, ambaye yeye ndo anachukuliwa kama ni supreme leader wa ile nchi, na lazima approve pia. Hata huyu Mohamed Mokhber ataidhinishwa na bunge, lakini lazima awe approved na Khamenei. Kwa hiyo maanake Khamenei ni kama ndio kauli ya mwisho kwenye masuala mengi sana ya Iran. Sasa kulikuwa kuna taarifa kwamba nafasi hiyo kubwa na muhimu sana katika taifa la Iran kuna possibility kubwa Ebrahim Raisi ambaye amefariki ndo alikuwa anakwenda kumrithi, kwa sababu Khamenei ameshakuwa mtu mzima sana na amekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizo talks au conversations zimekuwa zikifanyika kwenye corridors mbalimbali za dunia na huko Iran kwenyewe, kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja kumrithi Khamenei. Sasa kwenye mazingira hayo maana yake ni nini? Kama nilivyosema, hiyo nafasi ya Khamenei ni kubwa ya Ayatollah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ebrahim Raisi alikuwa ni moja kati ya very influential figures kwenye siasa za Irani, na sio tu kwenye siasa, ina maana hata kwenye level ya masuala ya dini, ina maana alikuwa anapewa heshima kubwa sana, kwa sababu huwezi ukatajwa kumrithi Ayatollah kama wewe ni mwepesi au huonekani kuwa na sifa ambazo Ayatollah anapaswa kuwa nazo kama kiongozi mkuu wa taifa la Iran. Ni kwamba of course kumekuwa na migogoro ya ndani, crackdown mbalimbali, na watu wanaweza wasifahamu. Huyu Ebrahim Raisi wakati fulani miaka hiyo ya 80 hivi alikuwa AKA yake alikuwa anafahamika kama the Butcher of Iran. Yaani huyu alikuwa yeye pamoja na wenzake watatu walikuwa wanaunda jopo la waendesha mashtaka ambao walikuwa wanawashughulikia wafungwa wengi ambao walikuwa wanaenda against na wishes na dream ya Iran. Kwa hiyo wengi wamenyongwa sana, na alikuwa ni mmoja kati ya wale viongozi wenye msimamo mkali kuhakikisha kwamba maslahi ya Iran yanalindwa na any internal problems au matatizo ya ndani yanayotokana na watu wa Irani yanashughulikiwa kwa nguvu kubwa. Na pia tumeshuhudia hata sasa hivi bado Irani imeendelea kuwa ni taifa ambalo lina sheria kali sana kwenye masuala mbalimbali ya kiraia na masuala mengine hata ya haki za binadamu za kawaida. Kwa hiyo of course unaweza ukasema ni divisive figure, kwa maana ya kwamba pengine wapo Wairani ambao ni liberal, wale ambao wanapenda mlengo wa kimagharibi, wanataka uhuru zaidi, kwamba wawe wanavaa vile ambavyo wanajisikia na kuishi maisha ya kiliberali zaidi, pengine wanaweza wakamuona wakawa na mawazo ya tofauti, lakini Wairani wengi sana ambao wanaishi katika misingi ya Kiislamu na ambao wanaamini katika utaifa wao wamekuwa wanampenda, na ndio maana tumeona reaction iliyotokea. Wairani wengi wamekuwa wakibubujikwa na machozi, wakimlilia kiongozi wao, wakiomba aweze kurejea salama katika nafasi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi na kwa siasa za Irani jinsi zilivyo na positioning ya Irani, tunaweza tukasema ni pigo kubwa sana kwenye taifa la Irani na linaleta maswali kwa sababu kama nilivyosema awali, Irani ana uhasimu mkubwa sana na Israel, lakini ana uhasimu mkubwa na nchi nyingi za magharibi ikiwepo Marekani. Kwa hiyo kitu kama hiki kinavyotokea kinaweza kikaleta hisia mchanganyiko hata kwa raia, na kinaweza kikaamsha morali zaidi ya ile tunasema anti-West ideology, yani ile ya kwamba kuongeza hisia kali zaidi dhidi ya magharibi, especially kwa wananchi wa Irani ambao pengine wanaweza wakawa wanahisi kwamba hiki kifo kimetokana na hujuma za nje ya nchi yao. Lakini pia tuliweza kumrithi Ayatollah Khamenei, maana yake ni kwamba je, kwa ndani ya Irani penyewe ile power play ndani ya Irani imekaaje? Je, watu wote walikuwa wako tayari kumuona yeye anakuja kuwa Ayatollah?
Unajua kuna wakati mwingine pia watu wanaweza wakacapitalize kwenye siasa, wakacapitalize kwa sababu wanajua kikifanyika kitu fulani, hisia zitakuwa dhidi ya mtu fulani ambaye anajulikana ndio common enemy. Kwa hiyo mkasahau kwamba pia inawezekana ndani ya nchi kuna baadhi ya watu au baadhi ya makundi ambayo yana nguvu pengine kwenye siasa za nchi, yanaweza na yenyewe yakaratibu haya mambo, kwa sababu ukiliangalia kama alivyosema Ali, hili tukio unajua kubwa nation kubwa sana na inahitaji taarifa, accuracy ya taarifa ili uweze kutekeleza. Kwa hiyo maanake kila sekunde ya alipo na anapopita, na kama nilivyosema helikopta zilikuwa tatu, kwa nini imekuwa identified hiyo imekuwa moja, yani hizo nyingine, na maana huo ukungu na mvua kali na hali ya hewa mbaya haizikuathirika na hicho. Kwa hiyo ni kama watu wa tukio ambalo linaleta maswali. Kwa hiyo nachoweza kusema kama nilivyosema awali, ni mapema kusema nani amehusika. Zinaweza zikawepo hisia za maadui wa nje, lakini tamani tungeliangalia na kufikiri watu wangeangalia pia, tuchimbue kwa ndani kwamba kwa siasa za ndani ya Iran, je, hakukuwa kuna makundi au kuna watu ambao pengine walikuwa wanaona, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kwamba huyu mtu anakwenda kwenye position fulani ambayo wao kwa sehemu moja ama nyingine kwa maslahi yao ya ndani pia wakaona hii inaweza ikaleta changamoto, kwa hiyo sabotage ikafanyika pia ndani. Kwa hiyo ni mapema, tunaendelea kulifuatilia, tuendelee kulifuatilia, lakini all in all kama nilivyosema, ni tukio ambalo limeleta taharuki kubwa dunia nzima na hatuelewi lita turn out kwa namna gani. Kwa hiyo tunaweza tukapredict tu kama watu wa geopolitics kama alivyosema Ali na alivyosema Asma kwamba pengine they will be careful kwa sababu nyingi. Kusema tumefanyiwa hujuma na watu wa nje, mna declare kwamba security apparatus zenu ni weak tena ndani ya nchi yenu. Lakini vile vile kunyamaza, maana yake kama mnajua mlichokifanyiwa pia ni message pia vile vile kwa wale wa inahitaji na ni kubwa sana uchambuzi na ustahimilivu na utulivu mkubwa sana kufanya response ikiwa kuna sabotage. Otherwise ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi na watu wanaweza kufanya pia manipulation kwa sababu zao binafsi kwenye tukio hili lililotokea, kwa sababu ajenda ni nyingi duniani, mambo ni mengi na interest ni nyingi. Kwa hiyo kwenye hili pia disinformation zinaweza zikatokea kwa lengo la kutengeneza collusion sehemu fulani kwa maslahi fulani ya watu fulani. Yes.
Hapo uliongelea mrithi, naomba nigusie kwanza huyu mrithi wa sasa hivi, huyu ambaye kwa mujibu wa katiba yao ndo atakuwa huyu kwa mujibu wa katiba yao ndo tunasema atakuja kuwa rais wa mpito. Kusema ukweli, na yeye ana historia kama zile za kina Ebrahim Raisi kama alivyogusia hapo kaka Mwinuka amesema kwamba Ebrahim Raisi alikuwa na historia nyuma. The same applies kwa huyu jamaa, na yeye ana historia yale mapinduzi ya mwaka 79, I think kosea, ya mwaka 79 ya Iran. Ana historia pia hata huyu na yeye ukifuatilia kwenye revolution ni watu wale ambao walipambana, maana ule muda kulikuwa kuna power strikes nyingi sana. Lakini pia akaongelea possibility inawezekana pia ikawa imetokea kwa ndani, japokuwa kwa ndani mimi naweza nikaipa 20% kwa sababu ukiangalia Ayatollah Ali Khamenei amekuwa madarakani kwa zaidi, ndio mmoja wa viongozi wamekaa madarakani duniani kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30 na toka mwaka 89 kama sijakosea, baada ya kuwa Ruhollah Khomeini amefariki. Huyo ni Khamenei, Ali Khamenei. Sasa yule alikuwa Khomeini alipofariki akawa karithi yeye, mpaka leo hii bado yuko madarakani, na tunaiona Iran the way ilivyobadilika na kuwa ina nguvu sana. Kozi ina nguvu. Wamepambana na vikwazo na nini hapo. Kumbuka kuna ameweza kuya cement madaraka yake na watu ambao imekuwa ni totalitarian government. Yule ambaye hawezi akavumilia ataondoka kwa namna yoyote, atachukuliwa kama ni traitor. Na Iran kama alivyosema ndo nchi zenye sheria kali. Sasa hiyo ni kwa upande wa huyu nimemwongelea kwamba huyu makamu wa rais ataweza vizuri, wanaweza wakaabsorb hichi kilichotokea na serikali ikaenda bila shida yoyote. Kwangu mimi naona hivyo. Lakini kingine, ukiongelea ile ilichogusiwa kwamba Ebrahim Raisi alikuwa ni alikuwa ndo potential heir, yani au heir apparent, kwamba ndio angerithi ule ufalme, I mean uongozi mkuu ule supreme leader, sio? Sasa mi naweza nikasema historia imejirudia, kwa sababu in case kama ndio angekuwa mrithi mwenye max nyingi, yani mwenye nafasi kubwa, historia imejirudia kwa sababu ukifuatilia wakati Ruhollah anakaribia kufariki, Yule kiongozi wa kwanza Ayatollah yule Ayatollah yule wa kwanza kabisa, wakati anakaribia kufariki sasa, ambaye ndo alifanya mapinduzi ya kumtoa Shah Mohammad Reza Pahlavi, yeye ndo alimtoa madarakani. Sasa yule pale amechukua nchi, alikaa kwa miaka 10 akaja akafariki. Wakati anafariki yeye alikuwa na heir wake ambaye amemwandaa mrithi wake wa kwanza, lakini yule mrithi wake alikuja kukasirika baada ya swaiba wake kuwa amefanyaje, kuwa ametekwa na kuwa amehukumiwa kuuawa. Sasa baada ya kuwa kachukia, ikabidi ndo huyu Ali Khamenei, huyu supreme leader wa sasa hivi akawa kaingia madarakani. Kwa hiyo supreme leader huyu alikuwa ni chaguo la pili na alikuwa hajafikia level ya kuwa Ayatollah. Ili uwe supreme leader lazima uwe Ayatollah. Yakafanyika marekebisho ili kumfit. Kwa hiyo ukaachwa usia pale kwamba mimi nataka huyu ndio awe anirithi mimi, lakini ule chaguo la kwanza baada ya kuwa karibu alimtoa. Kwa hiyo itabidi aje chaguo la pili. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona hivyo ndio itakapokuwa imekaa kwa mtindo huo, kwa upande wangu mimi.
Ukiangalia hapa recently Iran amekuwa very, unaweza kusema alikuwa na mambo ambayo ni chanya, positive. Moja hapo katoka kusaini dili ya bandari na India Chabahar, moja hapo ya damu ambayo ametoka kutengeneza pale, moja hapo ameonyesha uwezo wake kwa kurespond kwa Israel kwa makombora zaidi ya 300, pamoja na kusupply a lot. Kwa hiyo hili tukio sasa hivi linakuja kudistract kwa miezi miwili inayokuja baada ya kifo hichi serikali, yani kuna vitu vingi sana vitabidi visimame kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo ni distraction, lakini pia nadhani kuna kitu ambacho wametoka kuongelea wenzangu, mojawapo Henry, ni kwamba rais aliyekuwepo alikuwa ni mtu mwenye msimamo mkali na alikuwa katika moja ya kamati ambayo ilikuwa na deal na watu ambao ni wanachukuliwa kama ni wasaliti kwa serikali. Kwa hiyo alikuwa ni watu ambao wana msimamo mkali wa kidini. Kama mnakumbuka, kulikuwa kuna maandamano ya muda mrefu hapa juzi kati kwa sababu ya mwanamke wa Kiirani ambaye alifia jela kwa sababu ya kutokuvaa hijab. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha chain reaction kwenye uchaguzi, kwa sababu mpaka unafanya hivi ujue mmejiandaa. Kwa hiyo wale upande wa pili, kwa sababu not everybody will like you. Kwa hiyo hata Iran kuna upande wa kiupinzani ambao hawako happy na serikali na mfumo wa kiuendeshaji wa kiuongozi wa Iran. Kwa hiyo mara nyingi watu wa hivi huwa wanashirikiana na outside supporters ambao ndo wapinzani wa serikali ya Iran. Kwa hiyo nategemea kwamba kwenye uchaguzi utakaokuja, wale watu ambao walikuwa wako kwenye kuongoza yale maandamano na kukataa misha kufuata sheria ya Kiislamu, safari watakuwa na nguvu and uchaguzi utakuwa mgumu kidogo. So for the next, let's say, 60 days zinazokuja, Iran katika uwezo wake wa kusapoti nje na mambo ya nje kidogo atapunguza, atarudi zaidi kuconcentrate kwenye mambo yake ya ndani. Ila time will tell, ngoja tuone jinsi mambo yatakavyoenda.
Basi hebu tumalizie na chochote ambacho mtu anahisi anadhani ni muhimu kizungumzwe sasa hivi baada ya kifo cha Ebrahim Raisi.
Kwa mimi kama nilivyosema, kwa sasa hivi sisi kama wana SNS kwa pamoja ni tuepuke tu zile kauli za kuchochea, kwa sababu kiongozi wa nchi kafariki, tukae wenzetu yani ufikirie tu wewe kiongozi wako wa nchi angeondoka, ambao umemchagua au hata kama hujamchagua, kwa sababu kachaguliwa obvious. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo la restraint, lakini na kukaa tusubirie. Sisi pia kwa upande wetu tutakuwa tuna namna ili jambo litakapokuwa linaenda, developments zote tutazidi kuchambua so far maendeleo yote, na tutazidi kuwaletea na kuwalisha wana SNS, kuwalisha taarifa vile litakapokuwa linaendelea kiundani kama tulivyofanya sasa hivi, ili wapate kuelewa jambo hili linaendaje.
Okay, Henry, cha kumalizia.
Mimi kwa taaluma yangu kama mwanasheria huwa tunasema kwamba ushahidi ndio huwa unahitimisha fact yoyote ambayo inakuwa iko presented mbele au nyuma. Kwa hiyo niendelee kushauri kwamba tusifanye prejudgment. Of course tunaruhusiwa kuwa na hypothesis, kuwa na hisia kwamba huenda ni hiki, huenda ni kile, lakini kufanya judgment kwa maana Kwamba hapa ni hiki, tunaweza tukajikuta baadaye vimeibuka vitu vingine, alafu tukawa tulikuwa tumefanya vitu prematurely. Kwa hiyo of course tuendelee kulifuatilia, na kama alivyosema Ali, kupitia forum ya SNS hapa tutaendelea kuwajuza na kuchambua kinagaubaga kila ambacho kinaendelea kutokea kifo hiki kimetokea mpaka sasa hivi na hali inavyokwenda. Lakini kwa ujumla ni msiba mkubwa, dunia imeshtuka na kila mtu ameshtuka, na kiukweli bado tunaendelea kulifuatilia kuona lita turn out vipi. Na Asma amesema vizuri kwamba of course hata kwenye masuala ya ndani Irani sasa hivi anatakiwa kwa sababu kuna swala la uchaguzi, na uchaguzi huo waga umomo pia watu wanaweza wakapita na ajenda zao, hasa hasimu wako. Kwa hiyo inawezekana wasihusike kwenye hicho kingine, lakini wakaangalia sehemu ya kuhusika ili kuendelea kukuweaken, kwa sababu lengo ni kukunyong'onyeza wewe uzidi kuwa mnyonge. Kwa hiyo kwenye mapigano haya ya kisiasa za kimkakati za kimabara au za geopolitics tunasema za kijiografia, lazima kuwa macho, na tutaendelea kulifuatilia kwa umakini mkubwa hili jambo na namna ambavyo developments mbalimbali zinaendelea kutokea hapa.
Cha kumalizia kwanza niongelee kwamba mshirika wake mkubwa Urusi kasema, of course katoa pole, lakini amesema yuko tayari kushirikiana na Iran kufanya uchunguzi wa sababu iliyopelekea, and of course ana umuhimu kwa sababu naamini helikopta wanazozitumia ni helikopta za Kirusi, kwa hiyo wao kivyovyote watashiriki kwa ajili hiyo, lakini pia as long as Mrusi atahusika, pia tutegemee kwamba maamuzi au chochote kitakachofanyika upande wa Iran atawatuliza na kuwapa ile composure kama kawaida ya Putin jinsi alivyo. Kwa hiyo tusitegemee majibu ya kama kuitaonekana kwamba kulikuwa kuna interference za nje, tusitegemee majibu yale ya kushtukiza, lakini bado naamini watarespond. Cha kwanza. Cha pili, hii ni developing story. Mimi katika kitu ambacho nimejifunza na huwa nasikiliza watu ambao wamenizidi sana akili, wanakwambia unatakiwa uwe na akili, akili yako inabidi iwe flexible. Kadri information mpya inapokuja, unaichukua, unaianalyze, alafu unaifanyia kazi. Kwa hiyo this is a developing story. Tumeongelea kutokana na track record za okay, niongelee mimi nimeongelea kutokana na track record za nyuma na vitu ambavyo vimetokea mpaka hapa. So kadri itakapokuja information mpya hapo mbele, ndio tutaipokea, tutaianalyze na kutoa tena analysis nyingine as muda unavyoenda na kadri information nyingine zinavyoenda. And of course ni msiba mkubwa, hakuna mtu ambaye anatamani kitu kama hicho kitokee. So pia tutoe pole kwa ndugu zetu ambao msiba huu umewakuta.
Get in the know, come on and get